Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hii channel yetu ya kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Kabla tujaanza leo, nawaombeni radhi kwa kuadimika kidogo. Mambo yamekuwa mengi siku hizi, lakini nimefurahi sana kwamba nimerudi na kuwa na nyie na kuwafundisha Kiingereza. Asanteni sana kwa subira yenu na nia yenu nzuri ya kuendelea kujifunza Kiingereza na mimi. Tuko pamoja. Kwenye somo letu la leo, nataka kuwafundisha neno muhimu sana katika lugha ya Kiingereza, neno ambalo ni can. Can. Hili neno can kwa Kiingereza linakusaidia kuongelea uwezo kwa Kiingereza au kusema kwamba unaweza kufanya kitu fulani au kwamba kitu fulani kwa Kiingereza kinawezekana. Hili neno can ni muhimu sana katika lugha ya Kiingereza. Najua mtafurahia sana hili somo letu la leo. Karibuni sana. Kwanza kabisa, hili neno can linatumika kueleza uwezo kwa Kiingereza. Kwa mfano, nikitaka kusema mimi ninaweza kuongea Kiingereza, kwa Kiingereza nitasema I can speak English. I can speak English. Mfano mwingine ni ukitaka kusema labda mimi ninaweza kupika. Mimi ninaweza kupika. Kwa Kiingereza utasema I can cook. I can cook. I can cook. Mbinu ya pili ya kutumia hili neno can kwa Kiingereza ni kuomba ruhusa. Can inatumika kwa Kiingereza kuomba ruhusa. Kwa mfano, nikitaka kusema, je, ninaweza kuazima gari lako? Je, ninaweza kuazima gari lako? Kwa Kiingereza nitasema, can I borrow your car? Can I borrow your car? Hapo unaona kwamba can inatumika kuomba ruhusa, lakini pia ukiwa unatumia can kuomba ruhusa au kuuliza swali, inabidi uanzishe sentensi yako na hilo neno can. Can I borrow your car? Je, ninaweza kuazima gari lako? Mfano mwingine wa kutumia can kuomba ruhusa ni ukitaka kusema labda, je, ninaweza kuzungumza na wewe? Je, ninaweza kuzungumza na wewe? Kwa Kiingereza nitasema, can I speak to you? Can I speak to you? Hapo can imetumika kuomba ruhusa na nimeanza sentensi yangu na hilo hilo neno can. Can I speak to you? Mbinu ya tatu ya kutumia hili neno can katika lugha ya Kiingereza ni kusema kama jambo linawezekana au la. Kusema kama jambo linawezekana au la. Kwa mfano, nikitaka kusema mimi nadhani anaweza kushinda mbio. Mimi nadhani anaweza kushinda mbio. Kwa Kiingereza nitasema I think he can win the race. I think he can win the race. Hapo can imetumika kusema kama kitu kinawezekana au la. Mfano mwingine kwa Kiingereza ni ukitaka kusema labda tunaweza kwenda pamoja. Tunaweza kwenda pamoja. Kwa Kiingereza nitasema we can go together. We can go together. Hapo can imetumika kusema kwamba kitu kinawezekana au la, kwamba ndio inawezekana kwamba tunaweza kwenda pamoja. Mbinu ya nne ya kutumia can katika lugha ya Kiingereza ni kusema kama kitu kinaweza kutokea katika siku zijazo au baadaye. Can inatumika Kueleza kama kitu kinaweza kutokea katika siku zijazo au baadaye au mbeleni. Kwa mfano, nikitaka kusema ukimaliza chakula chako unaweza kuangalia TV. Ukimaliza chakula chako unaweza kuangalia TV. Hapo kuangalia TV ni jambo ambalo linawezekana mbeleni ukimaliza chakula chako. Kwamba ukimaliza chakula chako unaweza kuangalia TV. Jambo ambalo linaweza kutokea mbeleni. Kwa hivyo kwa Kiingereza nitasema if you finish your food, you can watch TV. If you finish your food, yani ukimaliza chakula chako, if you finish your food, you can watch TV. Unaweza kuangalia TV. If you finish your food, you can watch TV. Mfano mwingine ni ukitaka kusema labda ukimaliza kazi zako unaweza kupumzika. Ukimaliza kazi zako unaweza kupumzika. Kwa Kiingereza nitasema if you finish your work, you can rest. If you finish your work, ukimaliza kazi zako, if you finish your work, you can rest. Unaweza kupumzika. You can rest. If you finish your work, you can rest. Hapo tumeona kwamba can imetumika kuongelea vitu ambavyo vinawezekana kwa wakati ujao au baadaye. Mbinu ya mwisho ya kutumia can, hili neno can kwa Kiingereza ni ukitaka kutoa mapendekezo ya jumla au ukitaka kuuliza swali kwa heshima kwa Kiingereza. Kwa mfano, ukitaka kusema labda, tafadhali unaweza kunifungulia mlango. Tafadhali unaweza kunifungulia mlango. Kwa Kiingereza utasema, can you please open the door for me? Can you please open the door for me? Mfano mwingine ni ukitaka kusema labda,
Je, tunaweza kujitambulisha kwanza? Je, tunaweza kujitambulisha kwanza?
Kwa Kiingereza utasema, can we introduce ourselves first? Can we introduce ourselves first? Hapo can imetumika kutoa mapendekezo ya jumla au kuuliza swali kwa heshima kwa Kiingereza. Haya, sasa turudie mbinu zote za kutumia can, hili neno can kwa Kiingereza. Kwanza kabisa, can inatumika katika lugha ya Kiingereza kuongelea uwezo, kusema uwezo wako au uwezo wa mtu yoyote. Can inakusaidia kusema kwamba unaweza kufanya kitu fulani kwa Kiingereza. Mbinu ya pili ya kutumia hili neno can kwa Kiingereza ni kuomba ruhusa. Can inatumika kuomba ruhusa kwa Kiingereza. Mbinu ya tatu ya kutumia hili neno can ni kusema kwamba kitu kinawezekana kufanyika au kutokea katika wakati ujao au baadaye kwa Kiingereza. Ukitaka kusema kwamba kitu kina uwezekano wa kufanyika kwa wakati ujao, baadaye, mbeleni, lazima utumie hili neno can. Na mwisho kabisa, can inatumika kutoa mapendekezo ya jumla au kuuliza swali kwa heshima kwa Kiingereza. Haya, sasa tuangalie mifano mingine. Nikitaka kusema mimi ninaweza kuendesha baiskeli, mimi ninaweza kuendesha baiskeli, kwa Kiingereza nitasema I can ride a bike. I can ride a bike.
Nikitaka kusema yeye anaweza kuendesha gari kwa kasi sana, yeye anaweza kuendesha gari kwa kasi sana, na naimwongelea ni mwanaume, kwa Kiingereza nitasema he can drive very fast. He can drive very fast. Nikitaka kuuliza, je, tunaweza kuzungumza kabla ya mkutano? Je, tunaweza kuzungumza kabla ya mkutano? Kwa Kiingereza nitasema, can we speak before the meeting? Can we speak before the meeting? Nikitaka kuuliza, je, wanaweza kwenda nyumbani na sisi? Je, wanaweza kwenda nyumbani na sisi? Kwa Kiingereza nitasema, can they go home with us? Can they go home with us? Nikitaka kusema, ukinawa mikono unaweza kumbeba mtoto. Ukinawa mikono unaweza kumbeba mtoto. Kwa Kiingereza nitasema, if you wash your hands, you can carry the baby. If you wash your hands, you can carry the baby. Nikitaka kusema, ukikaa kimya unaweza kuwasikia ndege. Ukikaa kimya unaweza kuwasikia ndege. Kwa Kiingereza nitasema, if you are quiet, you can hear the birds. If you are quiet, you can hear the birds. Nikitaka kuuliza, je, anaweza kula kwanza? Je, anaweza kula kwanza? Kwa Kiingereza nitasema, can she eat first? Can she eat first? Nikitaka kuuliza, je, tunaweza kuzingatia muda? Je, tunaweza kuzingatia muda? Kwa Kiingereza nitasema, can we watch the time? Can we watch the time? Nikitaka kusema, nadhani sasa mnaweza kuzungumza Kiingereza. Nadhani sasa mnaweza kuzungumza Kiingereza. Kwa Kiingereza nitasema, I think you can now speak English. I think you can now speak English. Nikitaka kusema, unaweza kukaa chini. Unaweza kukaa chini. Kwa Kiingereza nitasema, you can sit down. You can sit down. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndo jinsi ya kutumia hili neno can kwa Kiingereza. Kumbuka can inatumika sana katika lugha ya Kiingereza ukitaka kueleza uwezo kwa Kiingereza. Kwa hivyo ukitaka kusema kwamba unaweza kufanya kitu fulani au ukitamani kumuuliza mtu kama anaweza kufanya kitu fulani, lazima utumie hili neno can kwa Kiingereza. Najua mmejifunza mengi sana katika hili somo na najua mmefurahia sana hili somo. Nimefurahi sana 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 kuwa hapa na nyie, na kama umependa hili somo usisahau kusubscribe na kunifuatilia kwenye mitandao mingine kama Instagram. Kwa jina mimi naitwa Dorothy Mrema, na mpaka siku nyingine, bye.